Walitaka kusawazisha.
Cha kwanza nitasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwani tumepata ushindi mchezo wa kwanza, alafu baadaye kuhusu mchezo tutazungumzia baadaye, lakini kwanza umepata matokeo mazuri,
Walitaka kusawazisha.
Cha kwanza nitasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo kwanza, kwani tumepata ushindi, ndio cha muhimu kwanza, alafu baadaye kuhusu mchezo tutazungumzia baadaye, lakini kwanza huo umepata matokeo mazuri, umeshinda.
umeshinda. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili, katika mpira kuna wakati watu wanacheza, mmoja akishafungwa yeye anakuwa hana kingine, anakuwa hana la ziada. Yeye kazi yake ni kufanya nini bana, mimi natumia nguvu yangu ya ziada ili nione kama na mimi nitagomboa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo kwanza.
Wakati mwingine ekipe yenyewe ikishafunga yao inaenda kwa pressure yao yenyewe, sababu gisi walivyocheza niliwaambia haina maana kuchezea kwetu, sababu tukichezea kwetu wakati wote tunampa advantage adverse.
La pili, katika mpira kuna wakati watu wanacheza, mmoja akishafungwa yeye anakuwa hana kingine, anakuwa hana la ziada. Yeye kazi yake ni kufanya nini bana, mimi natumia nguvu yangu ya ziada ili nione kama na mimi nitagomboa.
Manake adversary wetu sasa kwa kumpa na hiyo nafasi, yeye anakuwa ana attack wakati saa zote, wakati wote yeye ana attack anatia mpira, lakini namna na wenyewe walivyokuwa wana attack nilikuwa sina wasiwasi, sababu mipira yote yote ilikuwa juu, kisha mpira kishakuwa juu, inakuwa ni 50 kwa 50, sio kila mtu kila mtu ataucheza.
Wakati mwingine ekipe yenyewe ikishafunga yao inaenda kwa pressure yao yenyewe, sababu gisi walivyocheza niliwaambia haina maana kuchezea kwetu, sababu tukichezea kwetu wakati wote tunampa advantage adverse. Manake adversary wetu sasa kwa kumpa na hiyo nafasi, yeye anakuwa ana attack wakati saa zote, wakati wote yeye ana attack anatia mpira, lakini na mara nyingi ambaye anakuwa na asilimia nyingi ya kucheza mpira wa juu ni defender.
Na namna na wenyewe walivyokuwa wana attack nilikuwa sina wasiwasi, sababu mipira yote yote ilikuwa juu, kisha mpira kishakuwa juu inakuwa niligeuza nikaongeza mwingine defender ili akagombania hiyo mpira.
Kwa hiyo namna walivyocheza walikuwa wanatia mipira ya juu, na mimi niligeuza nikaongeza mwingine defender ili akagombania hiyo mpira kidogo, walitulia sababu wangetulia wanacheza
Na mara nyingi ambaye anakuwa na asilimia nyingi ya kucheza mpira wa juu ni defender.
Unazungumzia Abuba au
yeah. Nilikuja kuongeza mchezaji mwingine defender ili akagombania hiyo mipira.
Ni defender. Kwa hiyo namna walivyocheza walikuwa wanatia mipira ya juu, na mimi niligeuza nikaongeza mwingine defender ili akagombania hiyo mpira kidogo.
Hapo nilifika naona kidogo, nikaongeza wengine defender ili akagombania hiyo mipira kidogo. Mimi nafurahi kwa ushindi, wangetulia
Walitulia kwa sababu wangetulia wanacheza.
unazungumzia Abuba au
wanacheza yeah. Nilikuja kuongeza mchezaji mwingine
Nikamshukuru Mwenyezi Mungu.
mbinu zimekusaidia kuweza kufunga mechi ya leo?
defender ili akagombania hiyo mipira. Hapo nilifika naona kidogo roho inatulia na nikasema timu hapa haitakuwa kitu tena.
Na sasa tunataka kuzungumza kuhusu mwaka jana ulivyoongea kabla ligi kuu ya soka kuanza, ulizungumza kwamba mna mpango wa kuinua timu iwe kwenye kiwango cha juu zaidi.
Naam, mimi nafurahi kwa ushindi na kwa mchezo tuliotumia. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbinu zimekusaidia kuweza kufunga mechi ya leo na sasa tunataka kuzungumzia kuhusu mwaka jana ulivyoongea kabla ligi kuu ya soka kuanza, ulizungumza kwamba mmeanza leo rasmi wa kuinua timu iwe kwenye kiwango cha juu zaidi ambazo bado upo haukushuka na uko kwenye daraja la kwanza bado.
Inshallah bado upo haukushuka. Na uko kwenye daraja la kwanza bado. Mkondo wa kwanza umemalizika. Ulivyomalizika mnaingia katika mkondo wa pili. Mna mpango Hebu tueleze, kuna timu baadhi ya timu mbalimbali inshallah kiuchumi zinakuwa dhaifu wakati zinakuwa kwenye mkondo wa pili.
Mkondo wa kwanza umemalizika, timu yako ilivyomalizika unaingia katika mkondo wa pili.
Pande ya Gorilla gani ili muweze kumaliza Hebu tueleze, kuna timu baadhi ya timu mbalimbali ambazo
Mmeanza leo rasmi vizuri katika msimu huu 2023 2024 kiuchumi zinakuwa dhaifu wakati zinakuwa kwenye mkondo wa pili.
Cha kwanza nitasema nashukuru viongozi wetu katika huyo mkondo wa pili ambao tunautumia.
Pande wa timu yako ya Gorilla iko namna gani ili muweze kumaliza vizuri katika msimu huu 2023 2024?
Sisi huwa hatujapata matatizo ya kusema uwezo umepunguka au uwezo hakuna. Kiongozi wetu wa timu kidogo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamjalia uwezo anao na anajitahidi kuhudumia timu yake vilivyo.
Cha kwanza nitasema nashukuru viongozi wetu katika huyo mkondo wa pili ambao tunautumia.
Sisi huwa hatujapata matatizo ya kusema uwezo umepunguka au uwezo hakuna.
Hicho kimoja kwa uwezo nitasema kama sisi hatuna matatizo ya uwezo, na natumai na ndio sababu kitachotusaidia sisi kucheza hii mzunguko wa pili uwezo upo Hatutakuwa kama timu pengine za karere zinazotegemea za wilaya zinazotegemea pesa za wilaya.
Kiongozi wetu wa timu kidogo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamjalia uwezo anao na anajitahidi kuhudumia timu yake vilivyo. Hicho kimoja kwa uwezo nitasema kama sisi hatuna matatizo ya uwezo, na natumai na ndio sababu kitachotusaidia sisi kucheza hii mzunguko wa pili uwezo upo, Hatutakuwa kama timu pengine za karere zinazotegemea za wilaya zinazotegemea pesa za wilaya.
Sisi kidogo alhamdulillah tunamshukuru Mungu, uwezo upo, kiongozi wetu anajitahidi. La pili, katika kucheza vizuri au tulitarajia kama timu tutaitengeneza ili mwakani hapa, na ndio mwaka ambao tunao leo tunacheza mzunguko wa pili.
Sisi kidogo alhamdulillah tunamshukuru Mungu, uwezo upo, kiongozi wetu kidogo anajitahidi.
La pili, katika na hivi itakuwa nzuri sababu mzunguko wa pili kidogo hivi wachezaji wangu wanaanza kuelewa system, wanaanza kuelewa na nini tunataka na mfumo gani tutautumia ili tucheze katika mifumo yote ambayo tunapaswa kuitumia, na hivi itakuwa nzuri sababu mzunguko wa pili kidogo hivi wachezaji wangu wanaanza kuelewa system, mfumo gani sasa tunajua wote, mifumo yote nimeshawaelekeza na nimewaonyesha, na naona kwa hivi sasa katika huu mzunguko wa pili kuna kuattack, kuna kudefend, hayo yote mambo mawili tunapaswa kuyatumia.
Tulitarajia kama timu itakuwa nzuri kucheza vizuri au tulitarajia kama timu tutaitengeneza ili mwakani hapa, na ndio mwaka ambao tunao leo tunacheza mzunguko wa pili. Tulitarajia kama timu itakuwa nzuri, sababu kuna kuattack, defend, hayo yote mambo mawili tunapaswa kuyatumia, wanaanza kuelewa na nini tunataka na mfumo gani tutautumia ili tucheze katika mifumo yote ambayo tunapaswa kuitumia, sababu uwezo wake Mungu, mimi naona hii mifumo itatusaidia na tutacheza vizuri sana, sababu
Mfumo gani sasa tunajua wote, mifumo yote nimeshawaelekeza na nimewaonyesha, na naona kwa hivi sasa katika huu mzunguko wa pili kwa uwezo wake Mungu mimi naona hii mifumo ziko ni ngumu, hakuna timu nyepesi hata moja, sababu zote zilisajili.
la muhimu hapa au kubwa hapa nitakalo kukwambia ni kwamba timu zote za daraja la kwanza katika msimu huu zote itatusaidia na tutacheza vizuri sana, sababu na ndio maana kidogo niona mzunguko wa kwanza ulikuwa mgumu, na mzunguko wa pili itaendelea kuwa mgumu, lakini katika msimu huu uwezo wetu, kadiri ya uwezo wetu wote, ili timu iendelee kuwa vizuri.
La muhimu hapa au kubwa hapa nitakalo kukwambia ni kwamba timu zote za daraja la kwanza tutajitahidi kufanya zote ziko ni ngumu, hakuna timu nyepesi hata moja, sababu zote zilisajili.
Na umesajili wachezaji wangapi katika huu mzunguko wa pili?
Na ndio maana kidogo niona mzunguko wa pili sijasajili, lakini nimechukua vijana chipukizi kutoka sehemu mbalimbali, lakini tutajitahidi kufanya wanacheza katika timu yetu ya junior
Mzunguko wa kwanza ulikuwa mgumu, na mzunguko wa pili itaendelea kuwa mgumu, lakini tutajitahidi kufanya uwezo wetu kadiri ya uwezo wetu wote ili timu iendelee kuwa vizuri.
Na
Umesajili wachezaji wangapi katika huu mzunguko wa pili?
Wenyewe wana kipaji, wamecheza mpaka kombe la Amani.
Mzunguko wa pili sijasajili, lakini nimechukua vijana chipukizi ya Inare kutoka sehemu mbalimbali.
Tunawania wachezaji wawili tumewazima katika timu ya juu wachezaji kama wawili wanacheza katika timu yetu ya juu, ni vijana wenyewe wana kipaji, wanajitahidi kuitumia Tunawania wachezaji wawili niwasaidie kuwapandishia vipaji vyao.
Kuna vijana chipukizi lakini bado wanaweza. Ndio vijana ambao niliona kidogo kwa system yangu, kwa philosophy yangu, wanaweza wakacheza mpaka kombe la Amani na kuiweza, na ndio sababu wachezaji wawili tumewazima katika timu ya Inare ya vijana chipukizi lakini bado wanaweza.
Naam, kila la heri coach. Nashukuru sana.